Hii ndiyo taswira kwenye rumande za hapa jijini Nairobi waliokumbana nayo wanachama wa kamati ya utawala na usalama katika bunge la kitaifa walipozuru mijengo hiyo mwezi uliopita. Wafungwa na maafisa wa magereza waliwasilisha malalamishi yao kuhusiana na makazi duni, ukosefu wa chakula cha kutosha na msongamano.
You will have your time.
Tangu ziara hiyo, kamati hiyo imekuwa ikilenga kukutana na Waziri Fred Matiang'i ili aeleze jinsi fedha zinazotengewa idara hiyo zinavyotumika. Matiang'i ambaye alikuwa amepangiwa kufika mbele ya kamati hiyo hivi leo hakuweza kufanya hivyo, hiyo ikiwa ni mara ya pili, hali iliyowaghadhabisha wabunge hao. Kamati hiyo sasa inamtaka waziri huyo afike mbele yake katika muda wa juma moja.
It is clear to us that the CS is deliberately avoiding meeting this committee because of those serious issues. But we are deeply concerned about this line of conduct because, as you all know, this is a CS which has been impugned even by courts for ignoring summonses. There is a court order even citing him for contempt. And the message we are sending here is that we have some work to do. When we call you as a cabinet secretary to Parliament, please come. We are not calling you because we are idle. We are calling you because we have serious issues to undertake.
The welfare and the general living conditions of the warders in the prisons. We want this issue to be addressed. And that's why we are very concerned as a committee that the CS and the PS have not shown up here today to actually speak to us. And we know what is going on in the prisons. Also, the food shortages and inadequate medical facilities. You can imagine in a prison, if there's an outbreak of disease in a prison and there's no adequate medical facility in a prison, that will be very, very critical. And we want the CS and the PS to come and tell us exactly what is going on in the prison.
Wabunge hao wanahisi kuwa fedha zinazotengewa magereza zinafujwa na kuchangia kudhorora kwa huduma kwenye magereza. Kamati hiyo pia imesikitishwa kuwa kati ya vipande 200 vya ardhi inayomilikiwa na magereza ni vipande 7 pekee ambavyo vina vyeti vya umiliki.
It's likely that the prisons are in dilapidated conditions, not because of lack of money, but the money meant to improve the prisons are diverted. We have learned that it belongs to the prison that is grabbed by cartels, which as a committee, as a representative of the people, we are going to ensure that no stone is left unturned.
Kevin Wachira, Darubini Channel 1.